Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni matumaini yetu popote mlipo mubukheri wa afya kama vile sisi tulivyo hapa studioni na ndugu yangu daktari hapa. Je, ndugu yangu, ushawahi kujiuliza kwamba viungo vyako vya mwili vina umuhimu gani? Je, ushawahi tafakari kuhusu sikio lako lilivyo na umuhimu katika mwili wako? Ndio maana studioni leo tuko naye Daktari Dr. Sagaf ambaye ni daktari wa magonjwa ya sikio, pua na koo. Tuko naye leo akiendelea katika kipindi chake ambacho kipindi cha awali amezungumzia jumla ya gonjwa la sikio, lakini leo tunataka kuingia ndani kidogo tuweze kufafanuliwa haswa magonjwa ya sikio ama magonjwa ya uziwi ama kiziwi. Ni magonjwa ambayo huja vipi na uathiri vipi na matibabu yake ni matibabu gani? Basi jiunge nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya Al Ihsaan TV, mitandao ya Facebook, Twitter na pia vile vile mitandao ya Instagram. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo na kukaribisha katika kipindi. Naam, ndugu yangu Dr. Sagaf, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tushukuru.
Na mtafurahi sana kukutana naye tena katika siku ya leo tukiendeleza kipindi chetu ambacho tunataka kuzungumzia magonjwa ya masikio.
Naam. Naam, tayeb.
Na tulivyokuwa tukiongea awali, umeniambia kwamba sikio lina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Labda vitu vingi katika mwili wetu tunavitake for granted, hatujui kwamba vina umuhimu mpaka vianze matatizo ndo tunajua kwamba vina umuhimu. Labda leo nafikiri tutazungumzia upungufu wa kusikia. Kwa lugha nyingine labda tutaita uziwi.
Naam.
Ni factors gani ambazo zinachangia mtu kutosikia? Lakini kabla nikuulize swali hilo kwanza, labda utusalimie watazamaji wetu alafu tuendelee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na furaha kubwa na ni heshima na taadhima hii kuweza kujumuika pamoja na wenzetu hapa katika idhaa yetu ya Al Ihsaan ambayo yafanya kazi kubwa katika kuhamasisha mambo mengi ya kijamii ikiwemo mambo ya afya.
Naam. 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 Naam.
Na hili jambo muhimu sana katika mujtama, na tuendelea kuwakaribisha katika station yetu na katika hiki kipindi ambacho
Tumekiandaa.
tumekiandaa, na inshallah na Mwenyezi Mungu atatuwafikia inshallah. Na tuwashukuru sana wote ambao wameweza kufanikisha jambo kama hili na watu ambao wako majumbani huko wanaotusikiza, alhamdulillah.
Amin inshallah. Naam. Naam, shukran Dr. Sagaf. Labda nirudie swali langu la awali kwa mtazamaji aweze kuelewa vizuri.
Naam.
Factors ama durufu ni zipi ambazo za lazima katika upatikanaji wa sikio kusikia? Ni factors gani ambazo zinachangia sikio kusikia vizuri?
Naam. Hilo ni swali zuri kwa sababu kabla hujaingilia katika mambo ya kusikia na uziwi lazima tujue kitu gani ambacho chatakaniwa mpaka kule kusikia kupatikaniwe.
Okay.
Naam, sasa kwanza kitu cha kwanza ni sauti lazima ipatikane.
Okay.
Sasa sauti ina habari yake, na la pili kupatikana media. Media ni ile sauti ikifika kutoka mahala pamoja kufika papili, kwa kuhitajika kitu gani katikati ambao ni ipitie ifike mpaka kwenye sikio.
Ndio sauti ipitie. Naam.
Na tatu ni sikio. Sikio kuanzia sikio la nje mpaka sikio la ndani mpaka kwenda kwenye ubongo, kwenye auditory center ambapo haya functioning part of the brain inaweza kukagua zile sauti tofauti, ilete taswira ya kuweza kuleta kilima tofauti tofauti na matamshi ili mwanadamu apate kuelewa.
Naam. Ndio.
Sasa katika sound tunaweza kusema ni mechanical energy. Ukipiga vyuma viwili ama kitu chochote solid hiki na hiki zikigongana kwa kupatikana kete, kuna wanasema kuna light energy, kisha kuna vile vyuma hushika moto, itakuwa kuna hiyo thermal energy, kisha waweza kutoka sauti.
Sawa.
Sasa ile sauti ni mechanical energy, na Hutoka kwa mfumo wa waves. Waves zina amplitude na frequency. Amplitude huwa ni loudness of the sound,
Ile makali yale sauti.
makali ya sauti.
Naam.
Kisha sasa kuna na hiyo frequency ni ile sauti imepitia amplitude ngapi zimepita katika sekunde moja, ambayo inaweza kuleta sauti tofauti tofauti. Kuna tones zile, high tone, pitch, low pitch, ona sio?
Ya juu, ya chini, ya katikati. Naam.
Na katika hizo frequencies kuna frequencies maalum ambazo binadamu wa ndio aweza kusikia katika frequency hizo. Si sauti yoyote ambayo mwanadamu aweza kusikia.
Kuna special frequencies.
Kuna frequencies ambazo kutoka 20 to 20,000 hertz.
Okay. Okay.
Unaona? Sasa katika hizo frequencies ndio mwanadamu aweza akashikanisha yale maneno, zile sauti zikaunga maneno, maneno yakawa ya kueleweka, yamepandamana, hiyo ndio itakuwa matamshi sasa ni speech. Na tukizungumzia mambo ya sound, sound ina umuhimu. Sasa chini ya hapo kuna frequency ambazo zinaitwa infra, unaona sio? Infra sounds. Kisha juu ya 20,000 kuna ultrasound.
Oh.
Ultrasound ndio hizo ambazo zinatumika katika huu utandawazi, katika technology za mambo ya kupima ultrasound scan. Kuna mpaka harmonic scalpels, tutumia hizo waves. Waves ni muhimu, ndio kaona sauti si lazima usikie tu, huwa iko lakini kwa frequencies tofauti na ina matumizi tofauti. Unafahamu sio? Kisha na kuna hiyo mambo ya ambient noise katika makusanyiko ya watu, katika public spaces ama katika
Magari mabarabarani kule.
sehemu za kufanyaji kazi na nini, ambapo kuna hiyo ambient noise ambayo haitakiwi zidi 70 decibels, unaona sio? Kwa ukubwa wake, ambapo hiyo yapimwa kwa dosimeters na vipimo vingine ambazo watu kama mashirika ya WEMA na nini, NEMA, sorry, NEMA sio WEMA, NEMA wanapima kujua.
Okay. Wanapima wakajua hii sasa ni pollution.
After that sasa ni pollution. Hizo pollution ndio hiyo sound pollution pia inaweza kuleta katika maafa ambayo yapatikana katika sikio.
Okay.
Naam, sasa katika huko hizi sauti hizi kuna namna ya kuzilimit katika maeneo ya makazi, maeneo ya kuna active sound control ama treatment ambazo hizi pia lazima zipatikane katika audio vestibular labs katika kupima sasa uziwi.
Okay.
Sije wewe ukawekewa frequencies ambazo wengine ushaona. Sasa ni lazima kuwe kuna sound treatment. Hata kwenye studios nafikiri huwa tunaziweka hizo. Na ukitoka sasa ukiwa hata mambo ya sound ambayo tunasema mechanical waves, tutakwenda kwenye media sasa. Media ni muhimu tujue kwa sababu namna sikio linavyosikia lasikia kwa namna mbili, kwa air conduction na bone conduction. Sasa nitapiga mfano mdogo, tulipokuwa wadogo pengine kwa kama vijikebe hivi, kisha tufungana na uzi, umeona sio?
Uzi ule, alafu utasikiza hiyo upande ule na huku.
Kisha utasikia kwa mtu upande wa kando, ambapo ile haikuwa propagated ile sound through the air, ambapo sana sana sisi huwa tutasikia kwa through the air na pia tutasikia by bone conduction. So sasa ile inayotumika katika ile zile vidude ambavyo tulikuwa tu connect na wire. Oh, hakuna pale air, no, napita sound waves, mtu anatamka na katika kutamka naam, na kumefunikwa ule uzi una receive zile vibrations za sound waves zinafika mpaka upande wa pili.
Anatamka mahali kumefunikwa hivi, inatoka na nyuzi. Okay.
Kishafika upande wa pili sasa ndio yule mtu wa upande wa pili sikio lake likiwa sawa ataweza kusikia. Na sikio kusikia laweza mtu akasikia, lakini kama hakupata tajriba ya mazungumzo kuanzia kuzaliwa, akawa atasikia, afundishwe maneno baba mama, ona, afundishwe matamshi.
Kidogo hapo daktari, pengine nina swali nataka kuuliza.
Naam.
Umekuja na pointi nzuri, watu wengi wanatatizika kwamba mtu akizaliwa asisikie chochote, lakini hana shida masikio, asijue maneno, asijue, asisikie kitu, yawezekana ikamuaffect katika ukubwa wake kwamba huyu ni kiziwi.
Naam. Naam. Naam, taban. Kwa sababu wewe uweze kuzungumza ni lazima uwe umeshafundishwa yale maneno ndio ujue yale maneno na maana yake.
Naam.
Baba atakwamba shika hii nini kalamu hii nini. Sasa utakujua hii yaitwa kalamu, maneno yenyewe yatoka namna gani, ingia vipi kwenye sikio.
Okay.
Sasa wewe usiposikia udogoni, ndio pale kuambiwa saa nyingine Hata sisi wanaokuja katika wagonjwa wa masikio ambao hawana uwezo wa kusikia, huwa ukiangalia katika historia yao utapata kwamba katika udogoni mwao utapata kwamba walikuwa wana challenge ya kutoa matamshi.
Mm. Mhm. Oh.
Na haya matamshi naweza kwa ufupi sitotoka nje ya mada, lakini pia hili ni jambo ambalo la kuzia mikazo, kutilia mikazo.
Tulijua, naam. Mm.
Kuna hii elimu ya phoniatrics ambayo watuelezea. Binadamu huwa kwanza akifikia akisoma ile maneno na akitaka kutamka huwa ni lazima kwanza kupitia kutoke hewa, lazima ipatikane hewa, ndo ile hewa itakwenda. Kuna some mechanism ambayo yapitikiana katika zile vocal cords, na vocal cords zenyewe ziko na misuli yake, na sio na ile larynx yenyewe na intrinsic extrinsic muscles iweze ile upepo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lazima kuna martaba matatu katika kuzungumza mtu.
Mhm.
Kuna pumzi kutoka, ndo kapata wale watu ambao wana pumzi mimi si wana sio hawezi kuzungumza.
Mhm. Mm. Na maneno pia yatoka na pumzi yenyewe.
Sasa kisha kuna na ile sasa zile vocal cords kuweza kuvibrate, na alafu zile movements za muscles zinaweza za kupelekea zile pitches, pitch gani low ama na loudness na nini wana.
Mhm. Mm.
Kisha kupita kwenye vocal cords ambayo ni stage ya pili, kuna articulation sasa za mdomo.
Ya muscles za mdomo. Mm.
Ukifungua o utatoa, ukisema t mpaka zishikane, wana sio viungo gani na gani, mpaka zishikane midomo namna hiyo.
Ulimi kwenda juu kwenda chini ya mm.
Kisha baada ya hapo ndo mtu ende apate kusikia ile maneno iende mpaka kwenye ubongo. Ule ubongo ndo uweze kuchanganua maana zile, kuelewa wale maneno.
Maneno. Wow.
Naam.
Okay.
Sasa baada ya hapo ndo katika sound kisha kupatikana na media yenyewe, kisha ndo upate sikio ambalo liko sawa sasa, ambalo laweza kusikia vizuri, ambalo halina magonjwa.
Mhm. Mm. Mm. Mashallah. Kwa hivyo ni process ndefu.
Naam, of course.
Na labda tukizungumza nje ya sikio inayofanya kazi mpaka mtu kusikia ni vipi yani?
Naam, sikio kwanza huwa lina part tatu kama tulivyotangulia kuelezea katika vipindi vilivyopita.
Mm.
Na part ya kwanza hii ya juu huku external ear,
Mhm.
kazi yake ni kutrap zile sound waves.
Kwa hivyo ili sikio lilivyoumbwa limeumbwa specific kutrap sound kuingiza ndani.
Naam, kutrap sounds, naam. Ndio.
Okay. Hii isipokuweko utakuwa na shida kidogo.
Sasa inakuwa kutakuwa na shida upande wa kujua direction mtu yatoka wapi hii sound.
Okay.
Na hata kiwa itafika kwa namna nyingine kwa bone pengine, ama haitokuwa quality yake haitokuwa na kila kitu huwa kina na umuhimu wake, unafahamu.
Haitakuwa na quality. Mm. Okay.
Na kisha kuingia hapo itakwenda kwenye external canal.
Mm.
Sasa hizo ni njia ndogo ambayo mwisho wake kutapatikana ile twari ama ngoma ya sikio, eardrum.
Mm. Iko ndani kidogo ya mm.
Naam. Eardrum kazi yake sasa ni zile mechanical waves za sound. Kisha kupiga pale sound waves zinakuwa sasa zinarudi kuwa vibration sasa, mechanical waves.
Mhm. Mm.
Ile sound ilivyosikiwa sasa ikipiga pale kwenye ile ngoma ya sikio eardrum, sasa haiwi tena ni sound kama sound, inakuwa ni mechanical energy inarudi sasa.
Mm. Mhm. Mm.
Kule ulipiga ama zilipiga hizi vocal cords zako ikatoa sauti, ile sauti ikaja, sasa ile sauti sasa imerudi kwa ni vibration sasa.
Vibrations.
Ehe.
Kwa hivyo hiyo part ya sikio inachambua vibrations. Mhm.
Sasa ile vibration ikisha kupiga sasa zile vibrations ndo zinakuwa kuna amplification ya zile vibrations kupitia vifupa ambavyo ni vidogo zaidi katika mwili wa binadamu.
Mhm.
Kuna hizo malleus, stapes na incus zimeshikana pamoja, kuna na joint yake inaitwa incudostapedial joint.
Mm.
Synovial very complex ambayo hata utastaajabu umuhimu wake na Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni complex joint hiyo, lakini ni ndogo sana.
Mm.
Ni micro kabisa, minute, ambayo inacheza huko ndani kuweza kupeleka vibrations kwenye oval windows ile.
Mm. Mhm.
Naam. Kisha hapo kisha kuingia hilo sikio la kati sasa kwenye hivyo vijifupa hivyo.
Mhm.
Na hilo sikio la kati lina upepo, lazima kuna upepo na una pressure yake ambayo takaniwa ya kiwango cha wastani, isizidi wala isipungue.
Mm. Mm. Kwa hivyo hao watu ambao kujaribu masikio pia saa nyingine uvae kitu usikize mziki kwa nguvu bila vipimo.
Ndipo patikanapo ile si mzuri kabisa. Si mzuri. Sasa hiyo ndio kwenye sound pollution.
Mm.
Naam, hiyo noise pollution ama sound pollution.
Okay. Sawa, tuendelee. Aha.
Naam. Kisha kufika kwenye sikio la kati ambapo kupatikana dhurufu zake ambazo ni hono upepo atakaniwa wa kiasi cha wastani ulichoambiwa binadamu.
Mhm.
Hupimwa kwa dapa pressure hiyo, na hutumiwa vifaa fulani kupimia zile na pressure za sikio ndani.
Mm. Mm. Okay.
Kisha utapata kuna hiyo vibration sasa kwenye kuna membranes katika ile oval window ambayo imeshikana na hivi vijifupa, ikitetemesha ndani kuna maji maji katika sikio ndani, inaitwa ni perilymph na ile ndani ya endolymph.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikisha kutetemesha yale maji yanachukua zile vibrations na itaenda kwenye cochlea. Cochlea ina basilar membrane na kuna vijinyelenyele, ni hair cells.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hizo hair cells, ile vibrations ikiingia kwenye maji ya sikio ambayo ni hizo lymph hizo peri endolymph, zikisha kutravel huko ndani, ikisha kuexcite ile unyele mmoja, na zile nyele zimepangana kwa rows, ni rows tofauti, na kila row ina frequency yake.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ikija sauti ya frequency ya juu itakwenda kwenye ile hair cell ya frequency ile ambayo imekuja, ile ya chini namna hiyo.
Ya juu.
Na ikisha kuwa excited sasa, kishapatikana huko juu nje, entrapment of your voice, katikati kuna sasa kuna hiyo conduction na amplification.
Mm. Mm.
Amplification ikishakuja sasa kwenye inner ear, sasa ndio itakuja kwenye transduction.
Mhm.
Transduction ni ukitetemesha ule unyele sasa pale ndani, ndio huko kutoka kemikali fulani ambazo zinaenda kuchochea ama kuexcite mishipa ile ya hisia ni nerves, katika zile cochlear nerves, vestibulocochlear.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha ndio zile impulses zapatikana, neural impulses zaenda mpaka kwenye ubongo.
Mm.
Ndio pale kwenye ubongo sasa kuna auditory center, ndio inaweza kuchanganua maana ya yale maneno na
Mm. Kwa hivyo katika hii process yote ambayo umeisema,
naam.
mtu akiwa kiziwi kuna specific part ambayo imefail ama yoyote ikifail?
Aha. Sasa hiyo umuhimu wa kujua mambo kama haya, mechanism, auditory mechanisms na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya hiyo. Daktari akikuja kumlalamikia lazima sasa afikirie ni sikio upande gani, kiungo gani cha sikio ambacho kime.
Exactly, yeah. Process ni ndefu masa. Mm.
Ni sikio la nje, pengine kuna vitu vimeziba, ama kuna infection ambayo imepelekea nyama zifure, ama kuna magonjwa mengine ambayo ni kama polychondritis, watu ambao wana atopies, allergies.
Mm. Mm. Mm.
Kuna matatizo mengine ambayo foreign body imeingia, kuna barotrauma, trauma zingine mtu pengine ameanguka akapasuka ili fuvu la temporal bone.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mkusanyiko wa maji pengine ndani ya sikio.
Mm.
Naam, sasa na kuna maradhi mengine ambayo mtu huzaliwa nayo, pengine mtu huzaliwa hata hana masikio, anotia ama microtia, ziko degree tofauti ambazo huathiri sikio la nje mpaka kwenda ndani, upate na congenital.
Kwa hivyo
Ziko tofauti tofauti sababu ambazo sasa yule daktari ataangalia ni ima ni sikio la nje, kati ama la ndani, ama pengine ni mishipa ya kusikia, ile mishipa ya hisia.
naam, la ndani. Naam, na Dr. Sagaf, hili ni swali tu personal nakuuliza, katika kusoma kwako na kujua sikio lafanya kazi hivi, pengine hapo umeona ukubwa wa Mwenyezi Mungu, labda utatuambia nini?
No. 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 Of course, of course. Haya ni mambo ambayo akili yenyewe haiwezi ikatungamanisha kwamba bwana hili ni jambo, kwa sababu na alafu wewe kuna hawa ambao ni ma specialist wa ma biomedical engineers ambao wamekuja na uvumbuzi wa hearing aids na nini, na bado siko kwenye utafiti, na quality ya kusikia mwanadamu mpaka kesho, hata akivaa vile vitu haiwi kama sauti ile Mwenyezi Mungu aliweza kumuumbia binadamu ataweza kusikia.
Mm. Digest vizuri. Mm. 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 Kama kawaida. Naam, kweli.
Na hizo technologies ni tu ya mapesa yenyewe, ni pesa nyingi sana ambazo zatumika katika kuweza, na ziko delicate.
Mm.
Wewe waweza kucontrol sauti ukazisikia kwa namna fulani, kuna sauti zingine ukaweza kuzipuzilia mbali, ukaweza kusikia ile. So, mtu apiga hapa, watu wapiga kelele, kuna mtu akuambia kwa mbali, ama mtu akunong'onezea ukasikia ukamwona, sio?
Ukasikia ile ambayo wataka wewe, ukaisikia kabisa,
Lakini sasa hivi vifaa pia vina matatizo mingi ndani yao, visiweze na vina madhara mingi vingine.
vinaweza visikapche kitu kama kile.
Hili sikio letu Mwenyezi Mungu ametuumbia alhamdulillah, na ni vitu ambavyo katika vitu vidogo sana, viungo vidogo tu.
Mm. Alhamdulillah. Mm. Vitu ambavyo huvitilii maanani.
Kama tulivyotangulia kusema, sikio la katikati ni vijiko viwili, ukivitungamaanisha hivi kizinga, ni kitu kidogo tu.
Mm. Haula. Mm. Naam, shukran sana.
Na hapo ndani kuna vitu vingi ambavyo hatari na vingine maradhi makubwa makubwa utapata humo ndani kuathiri.
Mm. Mm. Naam, shukran sana daktari kwa kutufafanulia mambo kama haya. Labda nikuulize, uziwi upo, labda kuna namna za Uziwi tofauti tofauti ama ni kitu kimoja tu?
Uziwi ni kitu kiko na uziwi wa athiri takriban watu bilioni 2.5 mpaka sasa kulingana na statistics. Sio ulimwengu mzima bilioni 7 watu.
Milioni 7.
Sasa wanaoathirika na uziwi, na uziwi una degrees tofauti, tutakuja kuelezea.
Mm. Mhm.
Sasa kuna mtu atembea namna ninavyosikia mimi na wewe, waweza ukatafuta kutafutiana kulingana na zile frequencies ambazo unasikia wewe na mimi, ona sio?
Mm. Mm. Kulingana na pengine labda
Kuna watu watembea kwa mfano sasa hivi, lakini wakwambia akitafuna wakati wa kula hawezi kusikia mtu akizungumza naye katika mazungumzo ya chakula yale.
aha. Oh.
Sasa mpaka asimame kutafuna ndo akusikie. Yeye ajiona yuko sawa, lakini mpaka atafune ndo asikie kwamba kuna zile sauti za kutafuna yazisikia zaidi kuliko kusikia wewe, ambapo si kawaida ya binadamu, ona sio?
Ya yeye ajua ni yuko sawa. Yajua kumbe watu wote wakitafuna huwa hawasikii. Ah, si kawaida. Mm.
Watu wengine ndio hivyo, kama utaona mtu yazungumza simu lakini yu prefer upande mmoja, predilection, hata ukamwekea kwa huku mara amezungusha, mara ameweka kwa huku yazungumza, ona sio?
Yeye atumia tu left ama right. Mm. Mm.
Sasa kuna namna tofauti ambapo binadamu hajui, na watu wengine wajiona wako sawa wasikia, lakini utaona katika matamshi kuna consonants hawezi kuzitoa vizuri.
Kuna watu wengine pia ukisikiza mm.
Sio? Sasa kwanza wewe utaona ni kisembe na nini, lakini yeye hajapata tajriba, experience ya kujua hizi consonants zatolewa namna gani, na ni matatizo alianza kuanzia na udogoni, lakini hayajajulikana.
Mm. Mm. Kwa hivyo mostly kusikia kwenda na kuzungumza.
Ufahamu? Kwaenda kwa sababu ukitaka kujua mtu naweza kwa differentiate part gani ya sikio ambayo imeathirika kulingana na matamshi ya mtu.
Mm. Okay.
Kama haina expression, zungumza soft sounds na nini, utajua ni sikio la ndani kwa mfano.
Mm. Mm.
Sasa kuna namna tofauti tofauti ambazo pia waweza ukachanganua matatizo ya sikio kupitia kwa speech ya binadamu.
Okay.
Ndio pale hata kwa kuna na speech audiometry katika vipimo vya binadamu ambao tutapimia kujua kama matatizo ya masikio ya kusikia.
Mm. Mm.
Na
Okay. Ehe, tuendelee.
sasa asilimia kama takriban bilioni 2.5, na kwenye ulimwengu ni watu bilioni 7.
Mbili. Mm. Kwa hivyo majority watu wengi ni viziwi kwa levels tofauti.
Sasa watu wengi naam, ushaona.
Mhm.
Sasa na katika hayo bilioni 2.5 yatarajiwa kwa miaka mijayo, miaka ijayo, kulingana na pollutions ambazo ziko na vitu michango mingine pengine katika kula, katika madawa yanayotumika, kwa sababu kuna increase use of antibiotics ambazo zingine zaleta toxicity na vitu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Tunategemea kwamba itaendelea mpaka 4.5 bilioni.
Itazidi zaidi ya half. Mm.
Unaona, sio kwa kuna hatari kubwa ambapo si lazima tuangalie masikio yetu, tuyatunze na tuweze kuepukana na vitu ambavyo vyachangia
Mm. Mm.
katika regional office ya Africa ya World Health Organization sema takriban bilioni 25 kuzidi zapotea katika kuhudumikia mahitaji ya watu ambao wana uziwi.
Mhm. Oh, pesa sasa.
Sio upande wa pesa economically, ama wale watu ambao wako na disability kama hii hawawezi kuchangia katika kukuza uchumi, tuwapoteza pesa ambazo zazidi.
Mm. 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 Katika kukuza uchumi ndio.
Maana sio na mtu kiziwi huwa yupatikana maafa tofauti.
Mm. Ambayo tungezipata pengine. Mm.
Ana hatari, wewe watembea husikii kitu, unaona sio?
Yeah.
Mtu mmoja wasikia kuna binaural, kuna na anaural, unaona sio?
Mabarabarani. Mhm. Mm.
Monaural na binaural. Mtu asikia sikio moja, lingine hasikii. Pia hii ya decrease quality of life, unaona sio?
Kweli kabisa.
Na hao watu ambao wapatikana na changamoto kama hizi kando na kwamba upande wa economy pia kuna burden, kisha kuna na watu sasa kuna extra care lazima wapatiwe, unaona sio?
Mm.
Na wao wenyewe pia wajihisi kwamba wao ni waleta uzito, unaona sio?
Mm. Part of nini? Mm.
Na kuna mambo mengi ambayo kwa marginalized hawapati, unaona sio?
Mm.
Kama mambo ya sign languages na vitu vingine ambavyo kusaidia rehabilitation ya sikio upande wa hivi vya kusaidia sikio, hearing aids.
Ziko mm.
Na asilimia 16, 16% ya watu ambao wana matatizo ya uziwi huwa wapatikana na matatizo ya depression.
Mm. Mm.
Ukitofautisha na watu wa kawaida huwa ni 2 to 5% wapata matatizo ya depression, kwa sababu wao utaona kwamba wana suffer.
Mm. Wale nawapiga zaidi. Mm. Naam. Katika hii ishu yote pengine matibabu Yako mtu akishaathirika na uziwi
Naam. Kwanza kabla tujaenda kwenda kwenye matibabu, nataka tuelezee tu kwanza kama tulivyotangulia kwamba hearing loss, kuna hearing loss ya upungufu wa kusikia, lakini kuna kupungua kusikia katika tones.
kwenye matibabu.
Kuna high tone, low tones. Kuna watu wengine ukiwazungumzia kwa low tone wasikia, wengine high tone wasikia, wengine wasikia kila kitu lakini hawaelewi. Ni functional hearing loss yaitwa, hawaelewi. Na ukipima waona kila kitu kiko sawa.
Hapo kidogo unipoteza.
Naam.
Nasikia kila kitu lakini kwa sijaelewa zungumza nini.
Naam. Ndio.
Hiyo hebu pengine ieleze yaletwa nani?
Hiyo ni tatizo la kisaikolojia sana sana.
Okay.
Naam. Ni tatizo la kisaikolojia. Mtu asikia na wapimwa vipimo vasema huyu ko sawa na kumbe, lakini na wewe utasema wewe ni mrongo, wasikia lakini unajifanyisha usikii, kumbe hasikii.
Kila kitu kiko sawa.
Yako matatizo hayo. Mfano wa symptoms ambazo zinaweza kuja ni psychogenic, ni kama kwa mfano kisunzi. Visunzi vingine huwa ni psychogenic. Namna ya mwili unavyotaka kukimbia stress ama anxieties yapelekea na mtu kuhisi katika mwili hisia ambazo hazimo. Sio, kuna na kusikia kwingine mtu asema nasikia lakini hasikii vitu ambavyo viko hakuna. Sio?
Viko.
Naam. Kisha kuna apparatus Willis, Willis kwa matamshi. Hii ni mtu yasikia zaidi akiwa sehemu kwenye fujo. Mtu akiwa kwenye fujo yasikia zaidi.
Yaani lile fujo likizidi alafu mimi nikikuzungumzisha ndo asikia zaidi kushinda tukiwa mahali tuko kimya tuzungumze.
Ndio. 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 Kwa hiyo sana sana inasababishwa na tatizo kama otosclerosis, ni maradhi ya sikio la kati na la ndani pia.
Oh.
Na kuna kusikia kwingine ni hyperacusis, husikii sauti sana mazungumzo, lakini utasikia ile ambient noise nyingi.
Background noise ndo isikia vizuri.
Recruitment. Unaona sio? Na huwa ikiwa nyingi ile sauti mpaka ya kubabaisha na kukuumiza masikio na hapo hapo huwa una tatizo la ukosefu wa kusikia. Unaona?
Kwa hivyo ile inakuwa nyingi.
Sasa ni tofauti. Wengine wasikia sauti mara mbili mbili kwa mfumo tofauti tofauti. Diplacusis. Diplacusis ni sana sana inasababishwa na pressure changes ndani ya sikio la ndani. Kuna kitu inaitwa endolymph hydrops.
Waweza ukasikia sauti mbili mbili.
Sauti mbili mbili na
Like kama hivi naongea tena wasikia tena tena kama echo ama.
wasikia kama hivyo namna hiyo. So, sauti lakini ziko na tone tofauti, ziko na nini, wasikia kama sijui zaja mbili mbili namna hiyo.
Oh.
Kama echo pia waweza kusema. Naam, kisha kuna
Kwa hivyo tuweza ona tu sisi tuko sawa tukafikiri tuko hivi, kumbe kuna watu wanapitia changamoto kubwa.
of course ndio. Kisha kuna na autophony sasa. Huwa saa ingine una conductive hearing loss, lakini kwa utajisikia kama vile nilivyokuambia, watafuna wewe wasikia sauti za kutafuna juu kuliko ile unaozungumza na wewe. Na saa ingine huwa ni matatizo yanatokana na eustachian tube ambazo ni part of the middle ear. Unaona sio? Na ambatana na hiyo eustachian tube yaathiriwa sana sana na magonjwa ambayo yanatokana na koo.
Okay. Na ile mtu akikaa hivi akisikia damu yaenda, sikia heartbeat kwa nguvu.
Sasa ndio kaambia mtu ndio hiyo pia ni dalili kuonesha kwamba hiyo ni tinnitus, lakini pia kuna some form of nani, hiyo ni objective, some subjective, sorry, tinnitus ama tinnitus, lakini pia yasababishwa pia na upungufu wa kusikia kwa kiasi fulani.
Okay. Okay.
Naam.
Naam.
Ukienda kwenye kusikia sasa, kando na hivyo nilivyokuelezea, kuna na mgonjwa anapokuja pale utakujua sasa ile tatizo limeanza lini nini. Kuna ile acute hearing loss ndani ya miezi 3, ukizidi hapo ni chronic. Na kuna sudden hearing loss hapo kwa hapo mtu sana sana huwa yatokea baada ya accident ama matukio yote mengine, noise pollution, unaona sio?
Akapoteza.
Mtu amekufyatulia risasi hapo kwa hapo kwenye sikio. Ndio wale na kwenye nini wavaa zile
Unaweza ukapoteza kabisa.
poteza sana. Na kuna zingine ni fluctuating sana sana kwa sababu zingine matatizo ya sikio la katikati ama matatizo ya sikio la ndani.
Fluctuating hearing loss. Kuna time utakuwa kama katika disease moja inaitwa Meniere disease. Meniere disease. Wasikia mara yaendelea polepole, mwingine mara yarudi ya kidogo haijambo, mara yazidi, mara namna hiyo yapungua. Mengine kusikia kwingine yaweza kuathirika katika reproductive ages. Katika mwanamke hasa hii ni kuna sex predilection upande wa wanawake zaidi. Katika umri wa kutoka kubalighi mpaka kuwa aweza kubeba ujauzito, ile reproductive. Kisha na yazidi zaidi wakati wa mimba, akipata mimba. Tatizo la otosclerosis kwa mfano. Naam.
Wow. Wah.
Kisha nitasema kitu kingine katika hii mambo ya kusikia, kabla hujampatia mtu matibabu, watakao assess kitu gani cha sababisha, ima ni infection, otitis externa, otitis media, otitis sio ya labyrinthitis, infection ya ndani. Kuna magonjwa hayo kama kina kisukari, pressure, Metabolic diseases zile.
Zinachangia.
Kuna tumors fulani, cochlea, retrocochlear, ama kama ni foramen jugulare, kama kwenye foramen huko chini karibu kuingia kwenye ubongo, ama hata saa ingine ni kwenye ubongo wenyewe pia, intracranial. Saa ingine kuna matatizo ambayo ni matatizo kama ya foreign body ama wax imekuwa mwingi kwenye masikio. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivyo waweza kumtoa kitu akarudi kuwa sawa.
Zasababisha matatizo makubwa. Okay.
Sio kama ni vitu ambavyo viko ndani ya katikati ya sikio, huwa lazima ufanye operation. Hata nje ya sikio katika external ear, kama ni kwenye canal, lazima ufanye operation, utolewe. Kama ni polyps huwa zimeziba, mtu ufanya polyps pia.
Okay.
Na kuna madawa pia ambayo yasababisha ototoxicity kama antibiotic, kuna diuretics hizi diuretic.
Like watu wanaopenda antibiotic wanaweza pata matatizo ya sikio kwa.
Si vizuri ile, si mzuri sana isipokuwa kama kuna dharura, na dharura yazidi maafa, ile manufaa ndo utatumia ile antibiotic. Na madawa mengine aspirin hizi pia za kusababisha.
Aspirin.
Sasa katikati ya chuma kuna chuma za usikio katikati, glomus tympanicum hizi, mkusanyiko wa damu, mkusanyiko wa CSF fluid, maji ya kwenye ubongo patikana katika sikio la katikati. Kuna sasa zile vifupa vikivunjika ama kwa trauma ama vimepata infection, sio ile tympanic membrane haimove vizuri, pengine kuna majeraha yamepoa, yamefanya kovu, imeshikana, tympanosclerosis, kama imepasuka ile ngoma tympanic membrane kwa ajili ya noise ama pengine kwa ajili ya kuna barotrauma pia, mtu amepanda kwenye ndege juu, utasikia saa ingine masikio yameziba.
Uko pale. Sikia kama sikia ziba hivi.
Sasa ni pressure ime build up kule ndani. Sasa ingine kama ni mtu wewe ni frequent flyer inaweza ku affect.
Okay.
Naam, sasa katika matibabu pia tutasema kwamba kuna medical, surgical treatments. Naam. Kisha kuna kwanza muhimu mtoto, kuna maradhi ya kurithi, maradhi ya uziwi ya kurithi, lakini hayo hayachangii sana katika idadi ile tulioeleza kwamba watu wengi, huo ni 10% katika, lakini 90% ni sababu ambazo za kuepukika, 90% mfahamu.
Okay. Okay. Okay.
Na katika hizo 90% waweza ukapata ama hizo 100% ukifanya screening 15% ukawagundua wakati wa kuzaa, ndio tukasema umuhimu wa screening.
Okay.
Sasa katika kutibu lazima kwanza upate prevention. Sasa screening yasaidia kupata kujua mtu kuanzia udogoni, na kuna vitu ambavyo aweza akasaidiwa navyo akawa atapata.
Nafuu.
Kisha kuna vitu vingine vya vaccinations hizi muhimu. Kuna kule Lamu watu wa Mombasa wazee wa zamani wanasema kuna matubutubu kufika matubu tubu yale kufura humu, ile kama hujapata vaccinations ikija ja kwa nguvu zaidi inaanza kuathiri mpaka kwenye masikio.
Matumbo yale. Masikio.
Na kuna magonjwa ambayo yalifanywa utafiti kama otosclerosis ni directly proportional na populations ambazo zinafanya vaccination. Kama populations hazijafanya vaccinations, maradhi yale yako more rampant kule katika sehemu hizo. Kama wamefanyiwa utaona mpunguko. Kuna kabla ya kugunduliwa hizi vaccinations Kuna maradhi ya sikio ambayo yalikuwa yakihit, unaona sio, ya kwenda juu sana.
Mm. Mm.
Kisha alafu ilipoanza vaccinations over generations ikaonekana sasa makali idadi yake yapungua katika jamii, unafahamu.
Zinashuka. Mm.
Kwa hiyo vaccinations ni muhimu. Naam. Kisha alafu kuna sasa sisi wenyewe tu kutekea masikio.
Mm.
Sikio ni kitu ambacho hakifai.
Na daktari, hapo hapo katika kujiprevent, labda mtu weza mshauri vipi, ni process gani ama ni vitu gani from day to day kwamba mimi sikio langu lalindwa hivi ama najitunza hivi?
Naam.
Mm.
Okay. Kwanza sikio kawaida huwa kuna cerumen ndani. Cerumen ni kitu ambacho kina manufaa katika sikio.
Mm.
Watu wengi wengine wako obsessive, wataka sikio lao liwe kavu, haifai, sikio halitakibwa.
Alitoe atoe kabisa,
Na wengine wako na neurosis zile behavior, neurotic behavior. Wapenda kusikia tu, watie kitu ama ubele ama nini, atie asikie raha tu vile.
akitia kitu asikia kuna raha fulani. Mm.
Naona hizo tabia tutaka tujaribu kujilimit tusiwe nazo.
Okay. Mm.
Na
Kwa hivyo ukitia kama watu wa wax tu kwa muda fulani tena utoe, si kila siku kila siku kila siku.
ndio, wataka angalau mara moja kwa wiki.
Yeah, okay.
Unaona, angalau mara moja kwa wiki.
Mm.
Kisha alafu ukiona kuna mkusanyiko kidogo waweza ukachukua hizi cotton swabs hizi, cotton buds hizi.
Mm. Mm. Buds, earbuds.
Lakini unajua kuna katika production hizi manufacturing wakwambia hizi kuna earbuds za watu wazima na watoto wadogo.
Mm.
Lakini ukiangalia usawa ni zile za watoto wadogo ndio zafaa kuwa za watu wazima, kwa sababu ile mi cotton bud mingine huwa mikubwa sana. Badala ya kusafisha wewe wazidi kutia taka ndani.
Okay.
Na kutia kusafisha watakana ni kadri ya kidole chako kidogo kinachofika ndani huko. Usiende ndani, usiende deep.
Hiyo size tu. Usiende deep.
Unaona sio? Usiende deep.
Mm.
Kwa sababu kama ni debris ama ni skin ambazo zimekufa kufa, kawaida hutokwa huku ngozi kila sehemu binadamu huwa debris zapatikana hapa mbele mbele juu hivi.
Ah.
Na kama kuna jasho na nini, hair cells na nini ziko hapa mbele mbele.
Azingii ndani sana. Mm.
Takataka saa nyingine huwa ziko limited. Zile za kule kuna mechanism zenyewe sikio huwa zikinyonya ile serum ile ndani.
Okay.
Lakini kama kuna wengine wana mkusanyiko zaidi na zingine huwa zimetokea karibu na kutoka huku, uweza ukatumia kidude kidogo tu, wembamba wake ni mdogo sana.
Mm. Utaitoa. Mm.
Una cotton ambayo ni nyembamba sana. Lakini ukitia hapo utatumia juu. Alafu ukitia hautii kwa ku circumferential hivi ama kwa round hivi kwamba wasokota, no.
Mm.
Wataka unafanya kama namna wafagia, wachukua ndani kidogo hivi.
Watoa.
Usiguse katika kuta za hii canal.
Za sikio. Okay.
Unaenda katikati, alafu unachukua una scoop nje.
Sukuma nje.
Una scoop nje kama unafagia hivi sasa.
Mm.
Unatakiwa kufanya hivi.
Mm.
Naam, jambo lingine ni mtu hafai kuingiza maji mara kwa mara.
Na kuna watu wakisikia kuna wanatia mafuta ya nazi.
Na kama wewe, naam. Mafuta nazi saa ingine ni solvent, hata sisi madaktari hutumia.
Is it okay? Okay.
Na saa ingine umwambie mtu tumia mafuta mbono au mafuta nazi, ama vitu ambavyo ni bora zaidi ni vile ambavyo hupatikana kwa makemisi kwa sababu ya makadirio ya zile dozi zina, kama kuna ichthyol, kuna glycerin kiasi gani, kuna solvent gani nyingine ambazo zinapatikana.
Mm. Mm. Zile dawa zile. Mm.
Unaona sio?
Mm. Mm.
Wamejua zile dozi na namna ya kwa sababu madawa ya ENT sana sana unapata drop ile ina uzani wake ukitia.
Mm. Ashafanya utafiti vizuri. Mm. Tia drop mbili tatu, zishapima.
Drop tatu si zidi, lakini ile drop ina dozi yake imewekewa, kama ni dawa za antibiotic kama nini huwa zimepimwa, ni metered zile, metered, unaona sio?
Mm. Mm. Okay.
Drops ama metered spray, unaona? Ni metered dose sprays ama drops.
Mafuta ya nazi huwezi jua vipimo vimefika wapi.
Kama wewe unacho kidude kama kile, jaribu kutia kwenye kidude, utie matone matatu yatosha, mara tatu kwa siku.
Mm.
Na hiyo ni kama ni kwa kutukia, sio kila siku ya mazoea yako. Na kwa sababu sikio lenyewe, unless kama una matatizo mengine, kama una atopies fulani na kuna maradhi ambayo kinga ya ngozi yapungua, basi kuna emollients fulani tutapeana sisi pia, tutakupatia, lakini njoo kwetu.
Mm. Okay. Naam.
Njoo kwetu.
Mm.
Naam, sasa katika matibabu mengine kama ni infections, utakwenda kufanya, utapatiwa antibiotics drops ama ni zile systemic antibiotics za kumeza.
Mm. Za kumeza.
Itategemea kama umezidiwa, umekuja utatoa hata kama zile za mishipa, pengine kuna magonjwa mengine yasababisha infection ya masikio.
Okay.
Ndio waambiwa mtoto patilize, kama umeambiwa na daktari atolewe tonsil, mtoe, usimcheleweshe.
Ah.
Kwa sababu inakuwa na matatizo mengi upande wa speech development, upande wa wa learning ability na wajua hata sauti ikiwa nyingi sana pia inaweza kaathiri mpaka moyo.
Mm. Mm.
Kuna statistics zimefanywa hizo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kuna namna ambao lazima mtu ukipatiwa maagizo na daktari utachangamkia fanya bidii.
Mm. Kabisa muhimu.
Dawa zenyewe ni hizo emollients, ama kuna dawa ambazo ni solvents, ambazo nyingine ni antibiotics, nyingine ni anti-inflammatory, wapatiwa za maumivu na kupunguza makali ya kufura kule ndani kwa sikio, maana mfano wake.
Mm. Mm.
Kuna zingine ni madini fluorides zile ambazo wapeana, zingine hudungwa haswa kwenye sikio mpaka kwenye sikio la ndani, ukaenda ukatia uka inject madawa.
Mm. Ndani. Dawa. Okay.
So yategemea. Kisha katika matibabu mengine kuna operation. Operation kuna njia ya kupita moja kwa moja kwenye sikio, ima endaural incisions tuweka hapa, tuwapanua hapa, tuingia kwenye sikio kwa ndani.
Mm. Mm. Fanya matibabu.
Ama transmeatal, utatia kamera hapa, utakwenda mpaka kule ndani, utatumia na instruments zingine ndogo ndogo za kufanya microscopic. Ile kamera pia huwa ina zoom, vitu vidogo vinakuwa vinaonekana kwa ukubwa.
Vikubwa.
Ama unatumia microscope.
Mm. Okay.
Na kuna vifaa ambavyo utatumia pia katika kuassess mtu kabla hajafanywa operation, kama ni hizo audiometric tests basic.
Mm.
Kuna tuning forks utatumia, kuna hizo endoscopes na microscopes utatumia, kuna CT scan utaambiwa ufanye, kisha ndio utapatiwa kama ni kufanya operation ufanye.
Mm. Mm.
Kisha kando na operation za kwenye canal, transcanal ama endaural, kuna saa kukatwa nyuma sikio humu, utakatwa, litakuwa reflected sikio, kisha kuna drill tutatumia kwenda kutoboa hizi mifupa na air cells, decortication zile, kisha tuingia kwenye kuangalia instruments ndogo ndogo pia kwa microscope, kwenda kufanya ukarabati ndani kule katika sikio la ndani ama sikio la katikati, ama hata kwenda kwenye ubongo, lateral skull base surgery na neurosurgery pia zafanywa lateral approach na mpaka kwenye hizo intracranial floor fossa zile, na kutoa magonjwa kule ndani kwenye ubongo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Naam.
Na daktari.
Vifaa hivi ni ghali na havipatikani kwa urahisi hapa kwetu, unfortunately, lakini katika sehemu ambazo tumesomea huko ni vitu adi.
Mm.
Si mimi nimesoma kuanzia 2014 kumaliza, na kabla ya hapo 2007 kufanya undergrad Ukraine kule.
Mm. Mm.
Vitu hivyo vafanyika kuanzia muda huo. Hapa kwetu bado hazijafikia kisawasawa.
Hazijafika. Mm. Kwa hivyo ukisema hivyo daktari wasema kwamba ni muhimu kujichunga sisi wenyewe masikio yetu, kwa sababu matibabu yako very expensive na kuna vifaa pia havijafika nchini.
Muhimu kujichunga. Ndio hapo. Naam.
Naam.
Kuna viswa vingi nikikutolea, lakini ni mambo ya baadaye tutazungumza huko na vijiweni.
Naam. Naam. Labda daktari, tukimalizia malizia, waambie kwa sababu watazamaji wetu wengi, pengine mtu ana matatizo kama haya, ndio sababu ya kuanzisha vipindi kama hivi, na watu hawajui watafikia vipi matibabu kama haya.
Naam. Dakika ngapi sasa? Naam. Naam.
Lakini vile alhamdulillah Mwenyezi Mungu ankuleta, pengine utakuwa suluhisho la matatizo mengi.
Naam.
Labda utupe namba yako ya simu na pengine mtu akitaka kukufikia atakufikia vipi, clinic ziko wapi na mwenyewe apatikana wapi?
Okay. Sisi tunapatikana ofisi yetu za Lamu kule, mimi ndo niko employed kule na tuko na county ya Lamu.
Okay. Okay.
Na mimi ndo pioneering surgeon wa ENT kule.
Mm.
Na ndo mwanzilishi wa department ya ENT, na tuko katika kuijenga katika beginning stages, Mwenyezi Mungu atuwafikie.
Mm. Mashallah. Amin ya Rabbi.
Lakini pia hapa Mombasa ndiko tulikuwa na personal offices zangu ziko hapa.
Mm. Okay.
Niko na personal office pale Seaside Hospital Ganjoni.
Okay.
Lakini tutatembelea watu tofauti katika vituo tofauti tofauti.
Na okay.
Naam.
Na patikana pengine ukiwa mjini Mombasa, patikana lini na lini?
Upatikana sana sana Jumatatu mpaka Jumatano huwa niko around full time.
Okay, Mombasa.
Na kama dharura zimenipeleka Lamu ama kama kuna dharura huwa napatikana kwa siku hizo zibakia hizo.
Mm.
Naam.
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 Wapenzi watazamaji, namba ya daktari tutaipost inshallah, na yoyote ambaye atamtafuta basi namba zitakuwa kwenye chini ya screen hapo inshallah. Labda daktari, una lolote la kuongezea tukifunga funga?
Naam, nafikiri la mwisho kusema katika treatment, kando na surgeries tufanya, kuna na rehabilitation.
Naam. Okay.
Naam, ndo kuna hizo hearing aids tufanya, kisha kuna maneuvers tofauti tofauti kama matatizo ni naam.
Mm. Na daktari, hizi hearing aids, how expensive they are?
Hizi ni ghali kusema kweli.
Mm.
Siwezi, kwa mfano yategemea, kuna za rahisi, kuna na za ghali, lakini haziko readily available hapa kwenye nchi zetu.
Mm. Okay.
Na pengine kuwa na ihtilafu katika kile kidude mpaka kichukuliwe kipelekwe nchi nyingine, pengine mtu aweza akaathirika kwa mwezi, miezi mitatu hakipatikani, Maintenance ziko kidogo bado haijapatikana kwa uzuri, lakini kuna hearing aids na tutafanya harakati inshallah ziweze kupatikana, na hakika kuna mashirika mengi ambayo yajaribu kuleta mwamko na tuweze kupatikaniwe kwa urahisi inshallah.
Nje akisubiri kirudi. Inshallah.
Sasa hizi hearing aids kuna zile traditional, kisha kuna na zile za implantable za watu kwenye mfupa, kwenye hili fupa la fuvu la temporal la pandikizwa, kisha ndio hizo za kupandikizwa.
Amen.
Kisha kuna zingine zatiwa kwenye kidude ambacho cha float kwenye middle ear, sikio la katikati, la pandikizwa tena kwa operation. Kisha kuna zingine ni cochlear implant, hiyo inaweza kugharimu mtu kama ni masikio yote mawili mpaka milioni 3.5, 4. Naam. Na kuna program za lazima ziprogramiwe. Kuna aina tofauti zingine ni na ziko na part tatu huwa. Kuna microphone ya kuvuta sauti, kisha kuna processor ya kugeuza zile sauti kuwa, kisha kuna na speaker sasa kubadilisha tena ile mechanical signals ziweze kuwa sound waves kabisa, ziende kwenye
Kwenye ubongo
ubongo. Naam. Naam.
kuna kazi.
Na kazi iko, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yuko pia atusaidie inshallah.
Naam, shukran sana daktari kwa kutufikia na kutuelimisha, manake nimejisikia kama niko university, napewa mafunzo.
Naam. Inshallah. Na wakati kidogo na mengi haya mambo tutasoma kwa miaka 4 pengine 5 3.
Naam.
Ni mambo inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia sote.
Wallahi mashallah. Mwenyezi Mungu aku amin. Ramadhan.
Na nashukuru sana Sheikh Ramadhan na wenzako na idhaa yetu hii na wasimamizi kwa kutuandalia nafasi kama hii inshallah.
Naam. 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 Amin. Naam.
Na Mwenyezi Mungu atawabariki na wenye kusikia pia tuweze kuwatumia.
Amin. Hata sisi twakushukuru daktari kwa kufika hapa na kutumia muda wako ambao pengine ungekuwa wafanya mambo yako ya harakati ya kuji sustain, lakini umejitolea kufika hapa.
Naam, inshallah.
Mwenyezi Mungu akulipe, madamu wasaidia watu, Mwenyezi Mungu pia akusaidie na akufurahishe.
Naam, shukran.
Karibu sana katika studio zetu za Al Ihsaan, Daktari Saggaf.
Salam.
Shukran sana. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna budi isipokuwa kufunga jamvi letu la Ijue Afya Yako, ambapo leo tumekuwa tukizungumzia magonjwa ya uziwi. Nadhani tumepata mengi mafunzo kutoka kwa daktari wetu Dr. Saggaf. Basi tukutane tena wakati mwingine, lakini usikose kushare, kulike na kusubscribe katika channel zetu za Al Ihsaan TV. Mimi nimekuwa wenu Ramadhan Salim Fujo, mpaka wakati mwingine insha Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.